Amani alizaliwa katika kijiji kidogo kilichozungukwa na mashamba ya mahindi na miti ya mikorosho. Alipokuwa mdogo alifurahia maisha, lakini alipofikisha umri wa miaka 7 alianza kugundua jambo lililomtofautisha na wenzake. Mama yake Zawadi alikuwa mlemavu wa mguu mmoja. Alitembea akitumia bakora na mara nyingi alihitaji kukaa kitandani kutokana na maumivu ya muda mrefu. Watoto wengine shuleni walimcheka Amani wakimuita mtoto wa kiwete. Hilo lilimchoma moyo wake mdogo. Badala ya kumlinda mama yake, alianza kujihisi aibu. Mara nyingi alipokuwa akirudi nyumbani kutoka shuleni na kumwona mama yake akimsubiri mlangoni, angepita haraka bila hata kumkumbatia. Umbali unaozidi kuongezeka. Kadiri alivyokuwa, Amani alizidi kuepuka kuonekana na mama yake hadharani. Alipochaguliwa kuigiza michezo ya shuleni, alimwomba mama yake asije kushuhudia, akitoa visingizio vya "Mama, leo nitakuwa na shughuli nyingi. Usijisumbue kuja." Mara nyingi usiku, mama yake alisikia mlango wa chumba cha Amani ukifungwa ghafla kila alipobisha kuzungumza naye. Mama Zawadi hakuwahi kumkaripia, aliendelea kumpenda, akimwandalia chakula, akimnunulia vitabu vya shule kwa fedha ndogo alizopata kutokana na kushona nguo za jirani. Lakini moyoni mwake alihisi pengo likizidi kupanuka kati yao. Tukio la kubadilisha maisha. Siku moja, kijiji kilipatwa na dhoruba kali. Maji yalifurika na mto uliopita karibu na shule ya Amani ukavunja kingo. Amani na wenzake walihamishwa haraka, lakini kwenye kurudi nyumbani alikumbwa na ajali mbaya. Gari lililombeba lilikwama barabarani na watu walihangaika kujipanga kutembea kwenye tope nzito. Mara ya mwisho alivyopoteza matumaini, aliona sura aliyoiweka mbali kwa muda mrefu, mama yake, akitembea kwa tabu kwenye tope, bakora ikipiga kelele kwenye mawe. Alimkuta Amani, akamshika mkono na kumvuta taratibu, akimkinga asiteleze. Hakujali maumivu yake wala macho ya watu waliokuwa wakishangaa. Kwa mara ya kwanza, Amani alimwangalia mama yake kwa macho tofauti. Kila hatua aliyopiga kwenye tope, kila pumzi iliyokatika, ilikuwa ushahidi wa upendo usiokuwa na masharti. Aligundua kuwa kile alichokiona kama udhaifu kilikuwa nguvu isiyo na kifani. Mabadiliko. Baada ya siku hiyo, Amani alianza kukaa na mama yake jikoni, akimsikiliza akisimulia hadithi za ujana wake na namna alivyojifunza kushona ili kuwatunza. Alianza kumtembeza kwenye sherehe za kijiji na alipokuwa shuleni hakujali tena kejeli za watu. Kila mara alipoulizwa kuhusu mama yake alikuwa akisema kwa fahari, "Mama yangu ni shujaa. Hana mguu mmoja lakini ana moyo ambao haujawahi kuchoka kunipenda." Mwanga usiozima. Miaka ilipita, Amani alikuwa kijana mzima na alihitimu chuo. Siku ya mahafali aliwaalika watu wote muhimu maishani mwake, lakini alimheshimisha zaidi mama yake. Alisimama kwenye jukwaa na kusema mbele ya wote, "Mama, niliwahi kukataa kukutambulisha kwa dunia kwa sababu ya jinsi ulivyoonekana. Leo dunia yote lazima ikujue. Wewe ndiye mwanga wangu usiozima." Mama Zawadi alitabasamu huku machozi yakitiririka, si ya huzuni bali ya furaha isiyoelezeka. Ujumbe wa hadithi. Wakati mwingine tunapofumbia macho kile tunachoona kama udhaifu, tunapoteza nafasi ya kugundua nguvu za kweli zilizo ndani yake. Upendo wa mzazi haupimwi kwa mwili ulio kamili, bali kwa moyo usiochoka kutupenda.